Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni mengi, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni bwana. Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina make headline bwana ni kuhusiana na habari hii hapa bwana. Hii inahusiana na jambo ambalo limetokea hivi karibuni, ambapo kiukweli tunaweza kusema kwamba limewaacha watu wengi sana mdomo wazi, kwa sababu ni vitu ambavyo sio vya kawaida bwana. Hii inamhusu mwanadada Kajala Masanja, lakini pia vile vile inamhusu mpenzi wake HARMONIZE Konde Boy.
This is a long road.
Bwana HARMONIZE na Kajala tokeo walivyorudiana bwana, wamekuwa wakitrend kama kila mtu anavyojua kwamba ni moja kati ya kapo ambazo huwaga zinasumbua kweli kweli huko mtandaoni. Na hivi karibuni bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba tokea HARMONIZE na Kajala walivyorudiana bwana, walikuwa wamekaa kimya, nadhani kila mtu anajua hilo, lakini baada ya kukaa kimya bwana, tukaona wakarudi mtandaoni na wamerudi kwa spidi kweli kweli.
Reach tomorrow, feel adventurous.
Utakuwa unakumbuka kipindi kile ambacho baada tu ya hawa wawili kurudiana wakaenda kuvishana pete Zanzibar kwenye boti, ni kwamba wakakaa kimya na watu wakaanza kuhisi kwamba huenda hawa wawili bwana wameshatengana kwa mara nyingine, lakini kumbe mambo wala hayakuwa hivyo. Ni kwamba bado walikuwa wako penzini na walikuwa wanapendana, lakini kubwa zaidi ni kwamba waliamua tu wenyewe wawe low key. Unajua bwana, maisha haya ni maamuzi tu. Nadhani wenyewe walikuwa wameamua wafanye vitu vyao low key, yani bila kuweka vitu mtandaoni, lakini hilo swala naona limeshindikana. Imebidi wayaanike tena mapenzi yao mitandaoni, na kila kitu ambacho wanachokifanya almost daily lazima tupate update kupitia mitandao yao ya kijamii.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Na ni kitu ambacho Watanzania wengi ambao wanafuatilia hizi story mitandaoni wanapenda. Au bwana, ni moja kati ya kapo pendwa kabisa hapa Bongo, ni moja kati ya kapo ambazo zinafuatiliwa kweli kweli, yani wako na influence ya hali ya juu. Kama ni nyota bwana, hawa wako nayo haswa. Na kiukweli ukitazama utaona jinsi gani ambavyo HARMONIZE amekuwa yuko very close na Kajala. HARMONIZE amekuwa yuko na ukaribu mkubwa sana na Kajala Masanja. Maana kila posti sasa hivi ikiwekwa mtandaoni lazima itakuwa inamhusu. Yani wapo kama HARMONIZE akiposti basi lazima itakuwa ni posti inayomhusu Kajala, na the same pia kwa upande wa Kajala kama akiweka posti zake, lakini katika hizo posti lazima kutakuwa kuna posti ambayo inamhusu mpenzi wake ambaye ni HARMONIZE Konde Boy.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Yeah, so at the end of the day ni kwamba hii ni moja kati ya promotion strategy ambazo HARMONIZE huwaga zitumia na huwaga inasababishaga mafanikio makubwa sana katika upande wa mziki wake. Na actually hivi karibuni inasemekana kwamba kuna project nyingine ambazo HARMONIZE anazileta, na ndio maana tumeanza kuona madrama drama yamekuwa ni mengi huko mtandaoni kati yake yeye na Kajala, jambo ambalo wadau wanasema kwamba bwana, kumekucha, Konde anakuja na kitu kipya na watu wengi sana wamekuwa very excited. Lakini ukiachana na hilo, mambo mengine mengi sana kuhusiana na mahusiano ya hawa wawili yamekuwa yakitrend, yani yamekuwa yakimake headline huko mtandaoni. Lakini pia vile vile wadau mbalimbali wamekuwa wakishindanisha mahusiano haya ya HARMONIZE na Kajala ya kipindi kile cha mwaka 2022. Nadhani kila mtu atakuwa anakumbuka hii kapo bwana, mnamo mwaka 2022 ilikuwa ni ya moto kweli kweli, lakini pia cha kupendeza zaidi wakaja wamerudiana, hii ni 2026. Watu wanauliza kwamba je, kipindi kile HARMONIZE na date na Kajala mnamo mwaka 2022 ukilinganisha na sasa hivi 2026 walivyorudiana tena, ni upande upi, ni nyakati ipi walikuwa wa moto zaidi?
Maybe the thunder won't even let us breathe.
Hayo Ni maswali ambayo wadau na mashabiki wa mambo ya mitandao ya kijamii hususan kapo hii ya HARMONIZE na KAJALA wamekuwa wakijiuliza na kujadili huko mtandaoni kadri ya siku zinavyozidi kwenda na wanavyozidi kushuhudia penzi hili la HARMONIZE na KAJALA linavyozidi kushamiri kila siku. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kubwa zaidi ambalo nataka nizungumze leo ni kuhusiana na hii habari hapa mpya kabisa kumuhusu HARMONIZE na KAJALA ambayo bwana imemake headline siku hii ya leo. Bwana, kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunazidi kushuhudia mapenzi ya KAJALA na HARMONIZE yanavyozidi kupamba moto, lakini kubwa zaidi ambalo na make headline bwana ni kwamba kitu ambacho kinaonyesha wazi dhahiri shahiri kwamba HARMONIZE kwa nini kabisa hataki kuchomoka kwa KAJALA au hawezi kabisa kuachana na KAJALA ni kwamba the way ambavyo KAJALA anavyomtreat HARMONIZE ni in such hawezi kabisa kumsahau. Yani HARMONIZE anapenda the way ambavyo KAJALA anavyomjali, anavyomtreat na vitu vingine kama hivyo.
There's nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with
Na hilo limedhihirika kutokana na kwamba kumekuwa na hizi video zimekuwa zikipostiwa na hawa wenyewe. Hii couple bwana imekuwa ikituonyesha jinsi ambavyo wanavyoishi, jinsi ambavyo HARMONIZE anavyojaliwa na KAJALA, jinsi ambavyo KAJALA anavyojitahidi kumtake care HARMONIZE. Kwa mfano, moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni kwamba KAJALA amekuwa akimpikia HARMONIZE mara kwa mara. Yani HARMONIZE amekuwa akiposti video akiwa amepikiwa na KAJALA mara kwa mara, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo KAJALA anavyojua kumlea huyu kijana na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia tumeona routine yao ya maisha, lifestyle yao jinsi ilivyo. Hawa wote ni watu ambao wanajali afya na huwaga wanashirikiana kwenda gym na vitu vingine kama hivyo. So hiyo pia inaonyesha kwamba hawa wawili bwana wanaendana kutokana na lifestyle zao zina click pamoja.
Sunshine.
Lakini pia huwa hawapoi, unakuta mara nyingi wanatoka out. Hizi out za hapa na pale zimekuwa ni nyingi, jambo ambalo kiukweli limekuwa likiwafurahisha watu wengi na limekuwa likionyesha jinsi gani ambavyo wanavyopendana na vitu vingine kama hivyo. So this time around bwana, kuna hii video nyingine ambayo imeenda viral huko mtandaoni ikiwa inamuonyesha HARMONIZE Konde Boy akiwa amepikiwa kwa mara nyingine tena na KAJALA akiwa anakula. Sasa HARMONIZE hapa bwana KAJALA ameamua kumrekodi na kuposti hiyo video.
That's how I do. We are gonna run the night away.
Na HARMONIZE huwa mara nyingi amekuwa akimsifia KAJALA kwamba ni mmoja kati ya wapishi bora kabisa hapa Tanzania. Amekuwa akimsifia KAJALA kwamba ni mpishi bora duniani. Amekuwa akipenda the way ambavyo anavyompikia na amemsifia kwamba ni fundi haswa katika suala zima la mapishi. Kwa hiyo bwana KAJALA bwana amekuwa akipewa maua yake kwa the way ambavyo anavyomtreat HARMONIZE Konde Boy. So hebu sikiliza hapa jinsi ambavyo HARMONIZE mwenyewe alivyokuwa akimsifia KAJALA baada ya kupewa chakula huku akiwa anakula.
You like it?
Mm-hmm.
Okay.
You are the best. God bless you.
Usipokumbua tena basi.
God bless you.
Mchawi anakujua. Anakufuatilia kwenye maisha yako.
You're the best.
Okay. Bye.
Bye.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, tuwekee maoni yako, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata.